Kwa nchi za wenzetu, show kwa sasa ni kitu kilichobaki kuwa ni historia tu, kwa sababu hazifanyiki kabisa, na hii ni kutokana na janga la corona, kwamba kutokana na kirusi hiki kusambaa zaidi pale penye mkusanyiko, basi nchi nyingi zimezuia show, kwa hiyo hakuna performance kabisa. Na hivi karibuni kule Uingereza, baadhi ya wasanii wakiwemo Ed Sheeran na wengine wakawa wameandika ujumbe, wamesign petition ambao wanasema inabidi serikali iwaangalie namna itakavyoweza kuwasaidia kwa sababu hali si hali. Lakini tunashukuru Mungu sana, hapa Tanzania mambo ni shwari, kwa maana ya kwamba tayari serikali imeruhusu show hizi ziendelee. Kiukweli pia hapa palikuwa pameyumba kidogo, kwa sababu wasanii pia walikuwa hawawezi kupata nafasi ya kutumbuiza, na kama unavyojua Tanzania wasanii wanategemea zaidi show, kwa hiyo pigo lilikuwa kubwa. Lakini sasa hivi milango imefunguliwa na sasa mashabiki pia wao walikuwa na hamu kubwa sana baada ya kukaa kwa kipindi kirefu pasipo kuona wasanii wao wanawapenda. Na ndio maana nimeamua kuweka history kuhusiana na jinsi ambavyo show ya Jux iliyofanyika kule Kigoma ilivyopata nyomi la kutosha, na hiyo ni udhihirisho kwamba mashabiki katika mikoa mbalimbali wana hamu kubwa sana ya kuwaona wasanii wao wakitumbuiza. Na kwa sababu katika hiki kipindi ambapo kulikuwa hakuna show, walikuwa wanaachia nyimbo, na hivyo nyimbo nyingi ni mpya, kwa hiyo wako so excited kuwaona. Na kwa kweli kwenye show ya Jux ambayo ilifanyika mwishoni mwa wiki, kwa kweli amepata shangwe na kupata shavu la kutosha. Yeye mwenyewe alishangaa kwanza tu mapokezi aliyopata na kuandika katika moja ya post alizoziweka na kuweka video hii akisema, jana wakati natoka airport kuelekea hotelini, ndugu zangu wa Kigoma wakazuia gari na kugoma kabisa kutoka mpaka niwasalimie. Da, love ni kubwa sana. Nashukuru kwa upendo wenu mnaonipa kila siku. Baadaye tukutane New One Lounge, njoo tupige picha, nimekuja kupati na ninyi. Lakini kwenye show yenyewe vile vile anasema alishangaa kweli kuweza kupata mwitikio huo mkubwa ambao aliupata. Katika moja ya post Jux ameandika, the love was real last night. Poleni, next time tutakuja kufanya show sasa. Najua nyimbo nyingi hamjazisikia, tatizo ilikuwa ni appearance tu, ila I promise nakuja kufanya show sehemu kubwa zaidi next time, nawapenda sana. Kwa unaona kwamba ilikuwa ni appearance tu fulani ambayo hakuwa anatakiwa kutumbuiza sana, kwa hiyo alitumbuiza tu nyimbo chache, kwa sababu ilikuwa ni kama kuonekana mara chache, kutumbuiza nyimbo chache, then anaendelea na mambo mengine. Kwa hiyo amewaahidi kwamba akirejea sasa atafanya show kubwa zaidi ama atafanya show ndefu zaidi, kwa sababu itakuwa ni kwa ajili hiyo, kwa ajili ya yeye kutumbuiza. Katika moja ya video amesema, ukisikia hakuna pa kukanyaga ndio hii, ukizoom utanielewa zaidi. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa upendo wenu Kigoma. Kwa hiyo ni kweli, angalia picha na video zinavyoonyesha, kikweli nyomi lilikuwa la kutosha. Hii ni ishara kwamba wasanii wasielekeze nguvu zao tu kwa ajili ya kutumbuiza hapa Dar es Salaam. Mkoani kuna hamu kubwa sana ya kuweza kuwaona. Kwa hiyo fikirie, sometimes sio lazima uitwe na promoter, sometimes waandae wao wenyewe au kwa kushirikiana na watu ambao wana hoteli, wana kumbi mbalimbali mikoani, kwa sababu watu wana hamu sana ya kuwaona. Na hii ni kwa wasanii wengi tu ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania. Na miongoni mwa show zinazosubiriwa sana pia ni ile ya Alikiba ambayo itafanyika Mtwara. Yenyewe itafanyika tarehe 7 mwezi wa 8 kwa mkia 88, sio? Anasema hii ni baada ya miaka 9 anakanyaga tena Mtwara. Kwa hiyo itafanyika katika uwanja wa Nangwanda, sijaona. Hii ni stadium status, kiingilio ikiwa shilingi 10,000 na wanachuo ikiwa na ID zao wataingia kwa shilingi 5,000. Kwa hiyo hii ni show ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana, King Kiba in Mtwara, tarehe 7 mwezi wa 8 kwa mkia 88. Na wengine bila shaka watafikiria namna ambavyo wanaweza kwenda katika mikoa mbalimbali, kwa sababu mashabiki wana hamu kubwa sana ya kuona show zao. Hebu nikuulize wewe, una hamu sana ya kumuona nani akitumbuiza katika mkoa wako? Mtaje hapo na uniambie uko mkoa gani.